Kutangazia moja kwa moja kutoka katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu tena katika matangazo yetu ya awamu ya mwisho. Mimi ni Tryphon Odas nikikutangazia matangazo haya kwa siku ya leo ya Aprili 3 mwaka 2024 kutoka katika mji wa Kigoma nchini Tanzania. Na tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na wakimbizi kutoka nchini Burundi wanaohifadhiwa katika kambi ya Nduta wilayani Kakonko mkoani Kigoma wanalazimika kutoka nje ya kambi kwa ajili ya kutafuta chakula. Na watu wawili wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa wakati wa shambulizi la watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni Maimai. Naam, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo katika meza ya matangazo ya MTV ikisikika moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya wote utakaosikia, karibu sana.
Endelea kusikiliza MTV.
Wakimbizi kutoka nchini Burundi wanaohifadhiwa katika kambi ya Nduta wilayani Kibondo mkoani Kigoma wanalazimika kutoka nje ya kambi hiyo na kujihusisha na shughuli za uzalishaji mali hasa kilimo, na baadhi yao kukimbilia mikoa mingine ya Tanzania bara, hali ambayo imeelezwa kuhatarisha usalama. Baadhi ya wakimbizi katika kambi ya Nduta wamesema kupunguzwa kwa misaada iliyokuwa ikitolewa na mashirika ya kuhudumia wakimbizi ya Umoja wa Mataifa, wanalazimika kutoroka kambini ili kutafuta kazi na kujipatia kipato.
Sasa kutoka nje ya kambi natokana na hali sio nzuri. Unakuta mafuta ya kupaka hatupewi, chakula wanachotupa wanatupa chakula ambacho hakipikwi, wanatupa unga, wanatupa maharage, lakini hayo maharage sio ya kuiva, na ndio maana tunaenda nyuma ya kambi kwa kujishughulisha, ili tuangalie kama ni mbadilisho, kama ni kubadilisha mlo tubadilishe. Ndicho kinachotufanya mara nyingi tuende nje ya kambi.
Kwa upande wake, mkuu wa kambi ya Nduta Samuel Kui amesema wanaotoroka wengi ni vijana na hali hiyo inahatarisha usalama, huku mratibu wa wakimbizi kanda ya Magharibi John Mwita akibainisha kuwa mara kadhaa wamekuwa wakikamatwa wakiwa mikoa mbalimbali ya Tanzania na wengine wakijihusisha na uhalifu.
Tuna tatizo kubwa, vijana wengi kwa mfano hapa kambini hawamo, wengi wanatoroka na kuingia mitaani kwa sababu ya kutafuta maisha, na hilo ndo linadhihirika kwamba wanatafuta maisha. Kila siku tumekuwa tukikamata watu mbalimbali wakiwa nje ya kambi, bali wakimbizi tulionao sasa hivi ni wakimbizi ambao wako hapa kwa ajili ya maisha. Mwaka jana tulifanya utafiti mdogo ndani ya kambi kwa kuuliza familia kama asilimia 20 ya familia. Wengi walichoambia, tatizo namba moja walituambia kwamba nyumbani kwao wao hawana ardhi, hawana kazi za kufanya. Yani wote sababu zote walizotoa zilikuwa ni hali ya kimaisha.
Wakimbizi wanatakiwa kuishi kambini na wala wasiruhusiwe kufanya shughuli zozote nje ya kambi. Kukupa idadi kamili ya watu waliokamatwa ni ngumu kwa sababu watu wanakamatwa katika mikoa mbalimbali. Mara nyingi tunapigiwa simu Mwanza wamekamatwa, wamekamatwa Geita, wamekamatwa Mara, wamekamatwa Kagera, Dar es Salaam, lakini vile vile wengine ndo tunakuta wameshafungwa wako magerezani. Kwa hiyo humu tuna mashirika ya kisheria ambayo kazi yao ni kutetea wakimbizi. Kwa hiyo wanaenda kule wanaendesha taratibu za wanafuata taratibu, na wengine wakimaliza vifungo vyao wanarudi makambini, na wengine ukifanya kama ni kosa kubwa umelifanya, kwa kweli huwa hata hadhi ya ukimbizi tena unaweza ukavuliwa na ukarudishwa nyumbani kwako.
Watu wawili wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa wakati wa shambulizi la watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni Maimai, na miongoni mwa waliofariki ni raia mmoja wa China na mkazi wa mahali. Taarifa zaidi na Konstantini Sambagarwa.
Ni huko mtaani Mambasa ndipo shambulio zidi limerekodiwa usiku wa Jumatatu hadi Jumanne Aprili katika eneo la uchimbaji wa madini la Mahulo katika usultani wa Babila Babombi, asema John Vuleverio wa shirika la raia huko. Huyu asema ya kwamba wapiganaji wa Maimai walifika huko na kufyatura risasi ndani ya kambi ya uchimbaji wa madini inayokuwa ya wananchi kutoka huko China na ilikuwa ikikingwa na askari jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika shambulio hilo wanashaina wawili walipata risasi, mmoja alifariki hapo hapo na mwingine kupelekwa katika kituo cha matibabu.
Yaani ilikuwa katika usiku wakati ambapo wale wanaoshtakiwa kuwa wa Maimai waliingia katika kambi kubwa ya uchimbaji wa madini inayoendeshwa na Washinwa katika mtaa Mambasa.
Kunako maeneo ya Mahulo ndani ya sheferia Babila Babombi. Hapo kwa mara moja, unajua ya kama wale washinwa wanachungiwa na askari jeshi pamoja na polisi, ndipo kulitoshwa mrupuko ya masasi wakati walipopigana na wale wanayoshtakiwa kuwa wa Maimai, na kwa mara moja shinua mmoja akafariki pale kwa mapambano, na hivi mwingine shinua akaumia na masasi na akapelekwa kwenye maeneo ya Biakato mahali anakuwa anaendelesha kupata matibabu. Jambo hili lilisumbua sana wakaaji wa hii maeneo kwa sababu ilisababisha watu kutoka katika maeneo hii na kuenda mahali ambapo kunakuwa security kidogo, yani mahali ngambo ya Lwemba wanapokimbia milipuko ya masasi.
Hasa utuelezee ni kitu gani imeacha wapiganaji wa Mai Mai kushambulia kambi ya madini ya wananchi kutoka huko Shini?
Inaonekana ya kama wale wahuni wa Mai Mai walikuwa katika utafiti ya kupora mali za wale wa expatriation ambao wanachimba dhahabu katika maeneo hii, na mpaka sasa haijajulikana ni mali gani ama ni dhahabu kiasi gani imechukuliwa, lakini ukweli ni kama kulingana na habari zinatokea humu katika kambi ya kuchimba dhahabu ni kama dhahabu fulani fulani zimeporwa na wale wahuni wa Mai Mai mwenyewe walifanya hicho jambo.
Habari zingine zajulisha ya kwamba shirika kadhaa za uchimbaji wa madini huko Mambasa hazipatani na wakazi mtaa hiyo, ndio imeleta mizozo na vurugo kati yao na shirika hizo zinazochimba madini. Kwa upande wake, shirika la raia huita viongozi wa serikali kuboresha mapatano ya wakazi kufatana na uchimbaji wa madini ili ya kuepuka shida.
Ingeliwezekana basi wakubwa waangalie namna gani ya kuboresha pia mapato ya wakaaji kulingana na ile exploitation ambayo inafanyika katika mtaa ya Mambasa, kwa sababu imeenda kuonekana rasmi ya kama mahali mingi ambao washinwa wanachimba dhahabu, population haitoshe benefisi yake hata moja. Yani hakuna ile ambayo inaitwa ni cahier de charge. Huenda itaweza kukua mojawapo ya mambo ambayo italeta mizozo katika masosiete zile ambazo zinasaidia washinoa wanatumika ndani pamoja na wakaaji, na hivi inaweza kuleta security kwa population mzima ambayo inaishi katika maeneo huko. Kusema wakuu viongozi wachukue kwa makini sana hii jambo ambayo inataka tena kujitokeza katika maeneo ya Lwemba na kando kando ndani ya teritwari ya Mambasa.
Nikiripoti toka Marabo, kusini mwa mji wa Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV.
Serikali wilayani Buhigwe mkoani Kigoma imeanza kufanya tathmini ya kurejesha mawasiliano ya daraja la Nyamihanga linalounganisha kijiji cha Mzeze kutokea eneo la Kwitanga ambalo limebomoka kutokana na mvua kubwa iliyonyesha Machi 31 na kusababisha wananchi wa Nyamihanga kushindwa kuendelea na shughuli za uzalishaji mali. Daraja la kijiji cha Nyamihanga katika mto Ruiche linaunganisha kijiji cha Mzeze kutokea eneo la Kwitanga ambalo daraja hilo lilijengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na shirika la Enabel. Kamati ya ulinzi na usalama wilaya Buhigwe ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Kanali Michael Ngayalina imetembelea eneo la tukio katika daraja la kijiji cha Nyamihanga kata ya Janda pamoja na kijiji cha Kigogwe kata ya Mzeze ili kutoa pole kwa wahanga, huku akieleza kuwa wanaendelea na jitihada za kuhakikisha huduma hiyo inarejea na wananchi wanaendelea na shughuli zao.
Kufuatia mvua zilizonyesha katika siku hizi za Pasaka, kumetokea majanga katika mto Ruiche, eneo lile la Kigogwe, sehemu ambayo wananchi walijenga daraja kutumia mawe na simenti, lakini pia magogo ya mikaratusi, na lilikuwa likiwafaa kama kivuko rasmi kwenda katika mashamba yao. Mvua hizi pia zimeleta majanga katika daraja linalounganisha maeneo ya gereza la Kwitanga pamoja na kijiji cha Nyamihanga. Tatafutwa pesa kwa haraka ili kuweza kurejesha huduma hiyo ya miundombinu muhimu. Tayari mawasiliano yamefanyika TARURA ngazi ya wilaya ya Buhigwe na TARURA ngazi ya mkoa wa Kigoma, vile na wafadhili wetu shirika la Enabel.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya Buhigwe Mhandisi Eno Kigambosh amesema wamepokea maelekezo ya serikali ili kuhakikisha wanafanya tathmini ya kuona namna ya kurejesha mawasiliano ya barabara, huku akiahidi kushirikiana na shirika la Enabel kurejesha huduma hiyo.
Tembelea eneo la site kujionea uharibifu ambao umejitokeza katika hili daraja letu la Nyamihanga linalounganisha barabara ya Munzeze Kwitanga, ambapo kutokana na athari za mvua imepelekea daraja letu kubomoka kama tulivyojionea hapo site. Hali iliyopelekea kukosekana kwa mawasiliano baina ya kijiji cha Munzeze na kijiji cha Kwitanga. Kama TARURA wilaya ya Buhigwe tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya juu ya kuona namna bora na nzuri ya kurejesha mawasiliano kwa haraka katika barabara hii. Tunatarajia kuambatana pamoja na wadau wetu wa ujenzi wa madaraja ya mawe, watu wa Enabel, ili kuona na kuchunguza kwa kina zaidi kujua chanzo cha uharibifu wa daraja hii ni nini, ili tuweze kuchukua hatua nzuri ya kurejesha mawasiliano kwa hali iliyo nzuri na kwa haraka iwezekanavyo.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wakazi wa kijiji cha Nyamihanga wameishukuru serikali ya Tanzania kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Buhigwe kwa kufika eneo la tukio, huku wakiomba jitihada za haraka ziweze kufanyika ili shughuli za usafirishaji ziweze kuendelea kama ilivyokuwa hapo awali.
Naitwa Christina Julius Tenga, ni mkazi wa kijiji cha Nyamihanga. Kutokana na hivyo uharibifu wa daraja letu, tumeshindwa jinsi ya kwenda kwenye shughuli zetu za kilimo, shughuli za maendeleo, hata kupitisha bidhaa za kwenda kuuza tupate mahitaji ya maisha yetu imeshindikana. Hivyo mkuu wa wilaya tunashukuru kuja kutuona. Tunahitaji serikali tusaidie kujenga daraja letu ili tupate kujikizi katika mahitaji yetu ya shughuli za huku na kule, tupate kuendelea kimaisha. Tuko kisiwani, tunaomba utusaidie katika.
Tunashukuru sana mkuu wa wilaya kuja kuangalia tukio kama hili ambalo limeharibu daraja letu pamoja na mazao. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa kila sehemu ili muweze kutusaidia na sisi ili tuweze kupona ili tatizo.
Nairobi. Wanafunzi kutoka maeneo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama wameomba serikali kuwahifadhi ili waendelee kusalia shuleni wakati wa likizo hii, ikiwa ni baada ya wazazi wao kutoroka nyumbani kutafuta sehemu salama kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Kutoka Nairobi, Kenya, Dennis Chisaka na ripoti zaidi.
Shule kote nchini Kenya zinatarajiwa kufungwa kwa likizo ya Aprili. Wanafunzi katika maeneo yanayoathirika na ujambazi huko Baringo Kaskazini wamesema kwao kurejea nyumbani ni jambo lisilowezekana. Vijiji vimeachwa na wazazi hawajulikani waliko. Wanafunzi hawa wanakabiliwa na hali ya sintofahamu.
The area has some challenges because of the insecurity due to banditry activities. Many families have fled their homes, and we shall be releasing the students for April holiday next week. And many students have expressed anxiety because they don't know which homes they are going to.
Mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap na mwenzake wa Baringo Kusini Charles Kamuren wamekiri uzito wa hali hiyo. Wamezitaka shule kuwashikilia wanafunzi kutoka maeneo yaliyoathirika na kutoa wito kwa mashirika ya misaada na ya kibinadamu kuunganisha jamii zinazohamishwa kwa usaidizi bora.
Naambiwa karibu half of the students here hawezi enda nyumbani kwa sababu wanahofia hata barabarani wakienda nyumbani wanaweza pigwa, wanaweza fanyiwa chochote. I want the IG to take this matter seriously. Hatuwezi chafua jina ya rais mpaka kila mtu hapa anashangaa, rais anakuja anatoa amri, kesho bandits. Rais anakuja anatoa amri, kesho vita. Rais anakuja anatoa amri, kesho MCA anauawa.
It is really disturbing that some of the parents cannot find their children, or some of the children cannot find their parents because schools have been closed. But the government is doing everything that is possible, that is within our power to ensure that we create normalcy. And I want to assure them that by second term, all these schools must have been open.
Hali hiyo imechangiwa zaidi na kuchoma moto kwa shule ya msingi ya Ngaratuko na majambazi. Vyumba vitano vya madarasa, maktaba na ofisi ya msimamizi wa shule hiyo viliharibiwa pamoja na vyeti vya wanafunzi vilivyohifadhiwa shuleni humo. Hali ya utovu wa usalama imekuwa ikishuhudiwa maeneo hayo kwa miezi sasa, wananchi wakiomba serikali kuweka hatua za haraka ili kutafuta suluhu ya kudumu. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Na kwa taarifa hiyo ya Dennis Chisaka ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari ya MTV. Mimi ni Tryphon Odasi, kwa niaba ya wote ambao umewasikia ni kushukuru kwa kuwa nami. Endelea kusikiliza na kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya MTV Online, lakini pia matangazo yetu yanasikika kupitia eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri kwa sasa.